Haleluya, haleluya! Bwana wetu Yesu apewe sifa, atukuzwe Simba wa kabila la Yuda, Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho, Yesu Kristo wa Nazareti, mwamba wa miamba, baba wa mababa, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Simba wa kabila la Yuda. Amen. Atukuzwe Roho Mtakatifu, rafiki yangu, Roho Mtakatifu ambaye ndo kampani yetu, rafiki yetu, mfariji wetu, anayetufundisha, kutuelekeza, kutusaidia, kututia nguvu, anayetufunulia yaliyofichika sirini, anayetuelekeza hii kweli na kuifunua kweli kwenye maisha yetu. Hatimaye tunakuwa huru na mwanadamu anatuweka huru, nasi tunakuwa huru kweli kweli. Amen. Tunaenda kuangalia somo zuri sana leo. Tunaenda kujifunza somo la kumwamini Yesu. Nini maana ya kumwamini Yesu? Amen. Kabla hatujaingia kwenye nini maana ya kumwamini Yesu, tunaenda kuangalia maandiko machache tu ambayo yanazungumzia kuhusu kumwamini Yesu. Nitaanza na Marko 16:16, yani tujue kumwamini Yesu, maana Yesu anasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa, aaminie ana uzima wa milele. Yani tunataka tusikie hayo maandiko kwanza, halafu ndo tuje tuone sasa nini maana ya kumwamini sasa huyo Yesu. Maana yake tutajifunza kwamba je, kumwamini Yesu ni kuhama dhehebu kutoka dhehebu A kwenda dhehebu B? Je, kumwamini Yesu ni kubatizwa kwenye maji yanayotiririka, maji marefu sana? Au je, kumwamini Yesu ni kubatizwa kwenye maji machache? Au je, kumwamini Yesu ni kufanya nini? Tunaenda kujifunza nini maana ya kumwamini Yesu. Kwa sababu unaweza ukawa umebatizwa na hujamwamini Yesu. Unaweza ukawa umemwamini Yesu hujabatizwa. Yaani unaweza ukawa ni mtu ambaye huelewi, yani huelewi hata kumwamini Yesu ni nini. Basi je, kumwamini Yesu ni kwenda kanisani kila siku? No. Je, kumwamini Yesu ni kutembea hivi, umeweka mikono hivi, unatembea kwa unyenyekevu? No. Kumwamini Yesu ni kesi ya ndani ya moyo wa mtu. Ni maamuzi ya moyo wa mtu. Huko ndo kumwamini Yesu kunaanzia rohoni, moyoni, sio nje. Na ndio maana ni rahisi sana watu kuwahukumu watu kwa nje. Huyu naye amemwamini Yesu, huyu naye Yesu atamkubali huyu. Yesu anaangalia moyo, haangalii mwili. Hii mwili kazi, yani huu mwili ni chakula cha funza. Mwili ni udongo na kwenye udongo utarudi. Kwa hiyo mtu awe mrembo vyovyote, awe mbaya vyovyote, awe bauza vyovyote, awe dhaifu vyovyote, ili mradi ni mwana analimwili ile ambalo ni udongo. Huu udongo mwisho wake ni kaburini. Yesu anaangalia moyo, moyo wa ndani, sio nje. Moyo wa ndani, maamuzi yako ya ndani ndio hayo yatakayokupa wewe matokeo. Amen. Kumwamini Yesu ndio somo letu. Tunaenda kuangalia nini maana ya kumwamini Yesu. Sasa tunaangalia maandiko kwanza yanayozungumzia kumwamini Yesu. Marko 16:16. Marko 16:16, neno la Mungu linasema, Marko 16:16. Neno la Mungu linasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Amen. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Amen. Hapa Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi waende kuhubiri Injili kwenye mstari wa 15, akawaambia nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Yohana 6:47. Yohana 6:47, neno la Mungu linasema, amin amin nawaambia, yeye aaminie yuna uzima wa milele. Amen. Yohana hiyo hiyo 3:16 hadi 18, neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Amen. Yohana hiyo hiyo 3:36, neno la Mungu linasema, amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Amen. Yohana 6:29, neno la Mungu linasema 6:29, Yesu akajibu akawaambia, Hii ndiyo kazi ya Mungu, mumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Hapa labda nianzie mstari wa 28. Basi wakamwambia, tufanye nini ili tupate kutenda kazi ya Mungu, kazi za Mungu? Walimuuliza Yesu, wafanye nini wapate kufanya kazi za Mungu, kutenda kazi za Mungu? Yesu akajibu, akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Yaani hiyo ndio namba moja, kumwamini Yesu. Hiyo ndio namba moja kwenye Ukristo. Huwezi kuwa Mkristo kama haumwamini Yesu. Na ndio maana Ukristo sio dini, na ndio maana si kitu cha kurithi kutoka kwa mzazi kwenda kwa mtoto. Ni maamuzi ya mtu mmoja, maamuzi ya mtu binafsi, sio kitu cha urithi, sio kitu cha kutegemea fulani akushauri, fulani akufariji, fulani akutie moyo. Ni maamuzi binafsi ya mtu binafsi. Amen. Yohana 11:25-26. Yohana 11:25-26. Neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Na kila aishiye na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Amen. Tumeangalia maandiko machache yanayozungumzia kumwamini Yesu. Sasa tunaenda kuangalia nini maana ya kumwamini Yesu. Kama nilivyosema, kumwamini Yesu sio kitu cha kurithi kutoka kwa mzazi kwenda kwa mtoto. Hata ungekuwa una wazazi wachungaji, wa maaskofu, watumishi wakubwa wa Mungu, lakini wewe binafsi kama hujaamua kumfinyanga moyo wako na kuamua kumpokea huyu Yesu na kuamua kumwamini huyu Yesu kwa vigezo hivi tutakavyokupa vya maana ya kumwamini Yesu, wewe utakuwa bado haujakidhi vigezo vya kuwa mali ya Yesu. Kumwamini Yesu sio kwenda kanisani kila siku. Kumwamini Yesu sio kutoa sadaka kila siku. Kumwamini Yesu sio kufanya matendo ya nje kwanza. Yaani kumwamini Yesu, hayo mengine yote yanakuja baadaye, baada ya kuwa moyo wako umeshauconnect na huyu Yesu. Yaani kumwamini Yesu ni kuweka connection baina ya wewe na huyu Yesu. Yaani kama vile umeme ambapo hauwezi kuwaka pasipokuwa na connection. Yaani ni kwamba unakuwa umejiungamanisha wewe na Yesu, ndo hapo sasa mambo mengine sasa ndo hata ukianza hayo yanakuwa yanafanya kazi. Kumwamini Yesu, nini maana ya kumwamini Yesu? Kumwamini Yesu namba moja ni kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yaani kumwamini Yesu sio kuhama dhehebu. Unaweza ukahama madhehebu na madhehebu na madhehebu na ukawa hujamwamini Yesu. Unaweza ukasema hapa nilipo labda Yesu hayupo. Yesu yupo. Hapo hapo ulipo Yesu yupo. Wewe hujafanya connection naye. Hujamkubali, hujamtaka. Ukimtaka hapo hapo ulipo. Maana kuna wengine wanasema hawataki kumwamini Yesu kwa sababu wanaamini kwamba kumwamini Yesu ni kwamba lazima utoke kwenye makanisa fulani uende kwenye makanisa ya kilokole ndio unaonekana umemwamini Yesu. Yaani hiyo ni uamuzi wako, lakini sio maana halisi ya kumwamini Yesu. Yesu hajaleta dhehebu, Yesu hajaleta dini. Yesu anataka umwamini yeye, ufanye kila anachokitaka yeye, uwe mali yake Yesu. Yaani ufanye yale ya Yesu, uweke connection yako wewe na Yesu. Maana Yesu alikufia msalabani wewe. Yesu, kumwamini Yesu hakurithishwi. Kumwamini Yesu sio urithi wa familia, kwamba familia yetu sisi, kwamba sisi tuko hivi, kwamba nani yuko vile. No, maamuzi ya kumwamini Yesu ni ya mtu binafsi na Mungu, kwa sababu ni vitu vinavyogusa moyo, hisia, maamuzi. Amen. Kwa hiyo namba moja kabisa kumwamini Yesu ni kumkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yaani kuamini kwamba huyu Yesu huyu alikufa, aliacha enzi na mamlaka yake mbinguni, aliacha mambo yote kwa ajili yako wewe, akafa msalabani, akamwaga damu, akafufuka, na ana uwezo wa kukuokoa. Na ana uwezo wa kukuokoa. Ndio maana ya kwanza kabisa ya kumwamini Yesu.
Kumwamini Yesu ni maamuzi ya mtu binafsi. Ni connection ya mtu binafsi na Mungu na huyu Yesu yani. Sasa wewe unapokuwa umekaa chini umetulia, popote ulipo, umekaa chini umetulia, unasema sasa nimeamua toka ndani ya kilindi cha moyo wangu, nimeamua sasa kumwamini huyu Yesu. Kumwamini huyu Yesu. Maanake kwanza unakubali kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakubali kwanza. Alafu unaanza kuamini moyoni kwamba kumbe alikufa kwa ajili yangu, alimwaga damu kwa ajili yangu na akafufuka, hakuishia kufa tu, akafufuka, alafu ana uwezo wa kuniokoa. Namba moja hiyo. Nini maana ya kumwamini Yesu? Tunaenda kuangalia Yohana 3:16-17. Yohana 3:16-17. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amen. Kwa hiyo ni lazima uamini kwamba kumbe Yesu aliacha enzi na mamlaka yake mbinguni, akaja kufa msalabani kwa ajili yetu sisi wanadamu, ili atuokoe, ili atukomboe. Alafu akafufuka, alafu ana uwezo wa kuniokoa. Hiyo ndio namba moja, lazima uamini. Amen. Yohana 1:12, neno la Mungu linasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Yaani wewe ukimpokea Yesu, ukikubali, yani nampokea, anza tu namba moja hii, kukubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake unapokea uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Ndio safari ya kwanza kufanyika mtoto wa Mungu inaanzia hapo, ndio wale wanaoliamini jina la huyu Yesu. Amen. Maandiko ni mengi, naweka mengine kwenye caption. Nini maana ya kumwamini Yesu? Maana ya pili ya kumwamini Yesu. Maana ya pili ya kumwamini Yesu. Maana kumwamini Yesu haishii kwenye kumkubali tu kuwa Bwana na Mwokozi, au kwenye kuamini tu kwamba alikufa msalabani, akafa msalabani, akateswa, akafufuka kwa ajili yako. Haishii hapo. Hiyo ni maana ya kwanza ya kumwamini Yesu. Yaani ni hatua ya kwanza naweza nikasema katika safari ya kumwamini Yesu. Maana ya pili au hatua ya pili katika inabidi uchukue baada ya yani katika safari ya kumwamini huyu Yesu. Namba mbili ni kumtii na kuishi kulingana na mafundisho yake. Huko ndo kumwamini Yesu. Kumtii na kuishi kulingana na mafundisho yake. Maana ya pili ya kumwamini Yesu, au naweza nikatumia kwamba hatua ya pili ya kumwamini Yesu ni kumtii na kuishi kulingana na mafundisho yake. Amen. Hatuishii kigezo namba moja. Pale namba moja tiki, ndio. Bado safari inaendelea. Namba mbili, hivi ukimaliza haya yote nitakayo kufundisha leo, Roho Mtakatifu atatusaidia kufundishana hapa, ndio unakuwa umekidhi vigezo vya kumwamini Yesu, ndio unakuwa umemwamini Yesu sasa. Amen. Kwa hiyo namba mbili ni kumtii Yesu na kuishi kulingana na mafundisho yake. Yohana 8:31-32. Yohana 8, Yohana sura ya 8 mstari wa 31 na 32. Neno la Mungu linasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Amen. Yohana hiyo hiyo 14 15, 14 15, neno la Mungu linasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Yesu huyo anasema. Yohana 5:24. Yohana 5:24. Not 24, sorry. Yes, Yohana 5:24. Yes, 24. Amin, amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, Bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Yaani automatically ukimwamini Yesu, ukiishi kama hizi kanuni tunavyokuambia, maana ya kumwamini Yesu, ukimaliza hivi vipengele hivi tunavyokupa, yaani wewe ukikaa ni automatically hata saizi Yesu akirudi wewe unakwenda mbinguni, kwa sababu kama kigezo cha kwanza ni kumkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuamini kwamba alikufa msalabani kwa ajili yako, na kigezo cha pili na kwamba alifufuka na ana uwezo wa kukuokoa. Kigezo cha kwanza. Kigezo cha pili, unamtii Yesu na kuishi kulingana na mafundisho yake. Unamtii Yesu, kigezo cha pili hicho, na kuishi kulingana na mafundisho yake. Hakika ukimwamini wewe Yesu kwa vigezo hivi, unakuwa umeshatoka hukumuni na kuingia uzimani moja kwa moja. Amen. Yohana 10:27. Yohana 10:27. Neno la Mungu linasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Kondoo wa Yesu wanaijua sauti yake, nao wanamjua, naye Yesu anawajua, naye nao kondoo wanamfuata. Yaani manake kuna connection kati ya mtu na Yesu. Connection. Amen. Maana ya tatu ya kumwamini Yesu ni kumkiri Yesu hadharani. Kumkiri Yesu hadharani kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yaani kwamba huyu Yesu, simba wa kabila la Yuda, ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unamkiri Yesu kwa watu, unamkiri Yesu hadharani, unamkiri Yesu kwa kuishi maisha ya ushuhuda. Kwa hiyo unamkiri Yesu kwa kinywa na unamkiri Yesu kwa maisha yako ya ushuhuda. Amen. Kinachotoka mdomoni ndicho ambacho kiwe kinatoka moyoni. Kama Yesu anavyosema, limtokalo mtu mdomoni ndilo lililoujaza moyo wake. Yaani wewe usitamke tofauti na ukafanya tofauti. Ukimkiri Yesu hadharani kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na watu wakikuona waseme naam, hakika huyu Yesu Bwana ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na watu, tusifikiri watu hawamjui Yesu. Wanamjua Yesu vizuri sana na wanajua kanuni za Yesu vizuri sana. Mimi nilikuwa nje ya nchi, niko Uturuki. Nakutana na watu wananiuliza, wewe dini gani? Nikamwambia mimi Mkristo. Oh, wow, you are a Christian. Jesus is love. Kwa hiyo wanajua kwamba Yesu ni upendo. Sasa wao wanajua Yesu ni upendo, alafu umesema wewe ni Mkristo, alafu waone kwamba wewe hauna upendo kama wanao expect. Maana wanatarajia upendo kutoka kwako kwa sababu wanajua Yesu ni pendo. Kwa hiyo wanajua ukishasema wewe ni Mkristo, wanajua yani wewe una kisima cha upendo. Atukuzwe Yesu Kristo Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ndiye Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho, niko ambaye niko. Yeye aliacha enzi na utukufu wake mbinguni, akaja kufa msalabani kwa ajili yetu, akatununua kwa damu ya thamani sana, akatupatanisha na Baba, akatupa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Amen. Ukimwamini Yesu, ukiliamini jina la huyu simba wa kabila la Yuda, ukimwamini huyu mwamba wa miamba, unapata uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Amen. Tunaendelea. Kwa hiyo kumkiri Yesu hadharani kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Halafu umkiri pia kwa ushuhuda. Watu wanaposema Yesu Kristo ni Bwana, waseme hakika Yesu Kristo ni Bwana. Yaani wakuone kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Yaani wanapokuona wewe waone hakika Yesu Kristo ni Bwana. Amen. Kwa hiyo unamkiri kwa kinywa, unamkiri na kwa ushuhuda wako. Amen. Ishi kulingana na mazingira. Watu wa mazingira fulani wapendi watu wanaovaa kiasi aina fulani ya mavazi, vaa kama wanavyotaka ili wamuone Kristo ndani yako. Enenda kama wanavyotaka ili wamuone Kristo ndani yako. Kwa sababu kuishi na mazingira na mazingira. Mazingira fulani anaweza akaruhusu hiki, mazingira fulani anaweza asiruhusu hiki. Kwa hiyo ishi kulingana na mazingira ili unapomkiri huyu Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na hata maisha yako wewe yawe ushuhuda ya mkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amen. Luka 12:8-9. Luka 12:8-9.
Luka sura ya 12 mstari wa 8 na wa 9, neno la Mungu linasema, nami nawaambia kila atakayenikiri mbele ya watu, mwana wa Adamu naye atamkiri yeye mbele ya malaika wa Mungu. Na mwenye kunikana mbele ya watu, huyu atakana mbele ya malaika wa Mungu. Amen. Yaani kadri unapomkiri Yesu mbele za watu na maisha yako yakiwa ya ushuhuda ya kumkirisha Yesu, manake tunahubiri kwa njia tofauti, kama nilivyoongea kwenye video moja iliyotangulia kwamba mimi mara nyingi maisha yangu ni mahubiri tosha. Watu wananifuata wenyewe, wanaomba kuwa kama mimi, wanaomba kuomba na mimi, wanaomba niwaelekeze ni wawe kama mimi. Yaani mimi najiuliza nipoje, najiona wa kawaida, lakini kumbe maisha yangu, lifestyle yangu niliyoichagua, wanaona kwao kama ni ya tofauti sana. Kwa hiyo wanataka kujifunza, wanataka kuwa kama mimi. Amen. Tunaomba tuwe tunaomba pamoja, haina shida. Una muda gani? Maombi ya muda gani? Midnight yao ya kawaida tuwe tunafunga pamoja. Haya, hivyo watu tunakutana na watu wana njaa kweli na kiu na huyu Yesu. Watu wana njaa sana na huyu Yesu. Lakini sisi wakati mwingine tunaweza tukawa ni milango ya kuwafungia watu wasimwamini huyu Yesu, kwa sababu hatuishi kama vile Yesu anavyoagiza. Kwa hiyo haiwavutii. Wanaona kama watu wenyewe wa kwa Yesu wako hivi, bora bora tu hivi. Lakini tukiishi tofauti, hakika wanavutiwa hata kwa maisha yetu tu. Wanakuona mtu wewe ni mkimya, muda wote uko busy na ratiba zako na mambo yako. Wanakufuata, yani wanaona kama hawaoni ukichangamana kama kwenye makundi ya ajabu. Wanaona huyu mtu mbona ana sifa za tofauti. Wanakuja kukuomba wawe karibu na wewe, waombe na wewe, wafanye hivi. Anakushirikisha, unakuta watu wanakushirikisha mambo ambayo yani hukutegemea, lakini kwa sababu wamekuamini kulingana na maisha yako unapomkiri Yesu kwa ushuhuda wako, yani kwa kuishi kwako, kwa kumpendeza Yesu. Hii ni ushuhuda. Amen. Huko ni kuhubiri pia Injili. Kwa hiyo tunahubiri Injili kwa kinywa, kwa kunena, na tunahubiri Injili kwa matendo yetu, tunavyoishi, lifestyle zetu. Kwa hiyo kama ni watu wa kumwamini Yesu, lazima tumkiri Yesu hadharani kwa kinywa, lakini tumkiri Yesu hadharani kwa lifestyle yetu. Yaani tusiishi kama mataifa wanavyoishi, tusienende kama mataifa wanavyoenenda, tusifanane nao, tujitahidi kuwa tofauti, ili pia hiyo iwe Injili, watu wavutike kuja kwa Kristo. Amen. Mathayo 10:32-33. Mathayo 10:32-33. Neno la Mungu linasema, basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Na mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Amen. Warumi 10:9-10. Warumi 10, Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10. Neno la Mungu linasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Amen. Maandiko ni mengi, mengine naweka kwenye caption. Namba 4. Nini maana ya kumwamini Yesu? Namba 4. Kumwamini Yesu namba 4 ni kuiamini kazi ya msalaba. Yaani lazima uelewe kwamba hauokolewi wewe kwa matendo ya sheria tena. Hauokolewi wewe kwa kuishi kwa matendo ya sheria, bali unaokolewa kwa kazi ya Yesu ya msalaba. Ni lazima uiamini kazi ya Yesu aliyoifanya pale Kalvari ya msalaba, kwamba Yesu aliacha enzi na mamlaka yake mbinguni, akaja kufa msalabani, akamwaga damu, akadhulubiwa, akapigwa kwa ajili yangu mimi na wewe, kwa ajili ya masamaha ya dhambi zetu, kwamba tunahesabiwa haki kwa kazi ya Yesu aliyoifanya pale Kalvari. Amen. Namba 4 hiyo, maana ya kumwamini Yesu ni lazima uiamini kazi ya msalaba, ni kuamini kazi ya msalaba. Waefeso 2:8-9. Waefeso 2:8-9. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Amen.
Wakolosai 2:14-15. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 hadi 15. Neno la Mungu linasema, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika huo msalaba. Amen. Warumi 5:8-9. Warumi 5:8-9. Neno la Mungu linasema, basi Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Amen. Nini maana ya kumwamini Yesu? Namba 5 ni kujifunza kwa Yesu mwenyewe. Lazima ujifunze kwa Yesu mwenyewe. Unaposema unamwamini Yesu, lazima katika process unayoanza, ya kwanza unamkubali kuwa Bwana na Mwokozi, ya pili unamtii na kuishi kulingana na mafundisho yake, ya tatu unamkiri hadharani, ya nne unaamini kazi ya msalaba, ya tano unajifunza kwa Yesu mwenyewe. Sasa unajifunza kwa Yesu, anataka nini, aliishije, hataki nini. Amen. Yaani ni kuishi kama Yesu alivyoishi. Unajifunza kama, yani unajifunza kwa Yesu. Anasema tujifunze kwake, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Tujivike nira yake, kwa kuwa nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Kwa hiyo anasema tujifunze kwake. Tujifunze kwake. Yesu awe ndo role model wetu. Yesu yeye awe ndo role model wetu. Tujifunze kwa Yesu. Kwa sababu mwanadamu anaweza akawa na mapungufu. Mimi nikisema nijifunze kwa Petro, Petro aliyemkana Yesu mara tatu, hapana. Amen. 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 Nikisema nijifunze kwa Paulo, Paulo aliyekuwa anawaua watu makanisa, hapana. Yaani mwanadamu anabaki na madhaifu. Ndio maana Yesu akasema mjifunze kwangu. Mjifunze kwangu. Yaani tujifunze kwa Yesu. Anatuagiza tujifunze kwake mwenyewe. Aliishije Yesu? Alifanyaje Yesu? Alitembeaje Yesu? Alifanya nini Yesu? Alitaka nini Yesu? Na ndio maana Yesu akasema tukimwamini yeye tuna uwezo wa kutenda kazi kubwa kuliko alizozifanya yeye. Maana yake anajua kwenye kumwamini yeye ni kufanya vigezo hivi vyote tunavyovisema hapa. Kwa hiyo kama tukijifunza kwake yeye mwenyewe, tukuangalia yeye mwenyewe aliishije, kwa hiyo maana tuna uwezo wa kutenda makubwa kuliko aliyoyatenda yeye, kwa sababu ni yeye anayetenda ndani yetu. Ni yeye anayetenda ndani yetu. Amen. Sasa kumbuka wakati ule kulikuwa kama kuna mipaka fulani, kwa sababu kama nilivyokuambia Yesu hakumponya kila mtu, alimponya mwenye haja ya kuponya. Amen. Kwa hiyo anasema vyote ambavyo Yesu yeye alivifanya, tukiishi kama vile Yesu anavyotaka, tukimwamini yeye Yesu, anasema tunaweza tukafanya vikubwa kuliko vile alivyofanya yeye. Amen. Mathayo 11:28-30. Tuko kwenye nini maana ya kumwamini Yesu? Namba 5 ni kujifunza kwa Yesu mwenyewe. Yaani ni lazima ujifunze kwa Yesu mwenyewe, Yesu aliishije. Amen. Yesu anataka nini, hataki nini? Mathayo 11:28 mpaka 30. Neno la Mungu linasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Yaani ukienda kwa Yesu una relax, ukienda kwa Yesu una relax. Unatupa mizigo yote, maumivu yote, machungu yote, makolokolo yote unayabwaga kwa Yesu, wewe una enjoy maisha. Alafu unaishi kama ndege wa angani. Yaani mimi na enjoy sana Yesu kuwa babangu. Na enjoy sana, na enjoy sana. Hakuna kitu na enjoy kwenye maisha yangu kama Yesu kuwa baba wa maisha yangu. Yohana 13:13, 15. Unakuja na vita zako, Yesu anakupangulia huko huko juu kwaje. Unajua tunaposema Yesu ni baba, yaani ukimtambua Yesu kama baba, anakuja kama baba. Na akija kama baba, mimi nawaambiaga watu sometimes, nawaambia mimi hata kama nimekukosea, Hata kama nimekukosea, be careful, kwa sababu kwanza nitatetewa, alafu baadaye nitaonywa. Yaani natetewa kwanza, umeona, halafu ndo baadaye naonywa nikiwa nimetulia baada ya kuwa nimeshatetewa. Be careful, be careful. Yaani maisha bwana, maisha la sana. Yesu anakuwa kwako vile unavyomweka. Amen. Connection unaye connect naye ndivyo anavyokuwa. Yohana 13:13-15. Yohana 13:13-15. Neno la Mungu linasema, ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawaza miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea ninyi, mtende vivyo. Amin, amin nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Amen. Napenda sana. Napenda sana. Yohana 8:31-32. Yohana 8:31-32. Neno la Mungu linasema 31-32. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Amen. Petro wa kwanza 2:21. Petro wa kwanza, maisha matamu sana kwa Yesu aisee. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 21. Kwa Yesu no stress. 21. Kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Yaani lazima tumfuate Yesu. Luka 6:20. Luka 6:20, neno la Mungu linasema, akainua macho yake akawatazama wanafunzi wake akasema, heri ninyi mlio maskini. Luka 6, heri ninyi mlio maskini kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Akainua macho yake akawatazama wanafunzi wake akasema, heri ninyi mlio maskini kwa maana ufalme wa Mungu ni wenu. Sijui hapo limeingiaje, anyway. Haya. Amen, amen, amen. Tunaendelea namba 6. Nini maana ya kumwamini Yesu? Namba 6 ni kumtegemea Yesu kwa moyo wako wote. Kumtegemea Yesu kwa moyo wako wote ndio kumwamini Yesu sasa hapo. Amen. Kwa hiyo umeshaanza hatua ya kwanza ya kumkubali kwa Bwana na Mwokozi, hatua ya pili kumtii na kuishi kulingana na neno lake, hatua ya tatu kumkiri, hatua ya nne kuamini kazi ya msalaba, hatua ya tano kujifunza kwa Yesu mwenyewe, hatua ya sita sasa ni kumtegemea kwa moyo wako wote. Ni lazima umtegemee. Yaani unapofanya lolote uamini kwamba anaweza. Yaani anaweza. Hakuna lililo gumu la kumshinda. Huko ndo kumwamini Yesu sasa. Lazima umtegemee kwa moyo wako wote, uamini anaweza kufanya lolote. Haijalishi unapita wapi, mazingira gani, wakati gani, ipoje, inakuwaje, kwamba yeye anaweza. Haijalishi jambo lako limekufa kama alivyokufa Lazaro akazikwa siku 4 kaburini, linanuka, lakini unaamini kwamba Yesu anaweza. Haijalishi jambo limekaa kwenye mazingira, yani lina sura ipi, Yesu anaweza. Amen. Kwa hiyo unamtegemea Yesu kwa moyo wako wote. Yohana 14:1. Yohana 14:1. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Yesu huyu anasema tusifadhaike mioyoni mwetu, tunamwamini Mungu, tumwamini na yeye Yesu katika jambo lolote, tumwamini. Amen. Yohana 15, Yohana 15:5 anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Yaani pasipo Yesu sisi hatuwezi kufanya neno lolote. Huo ndio uhakika. Amen. Wafilipi 4:13. Wafilipi 4:13. Neno la Mungu linasema Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza mambo yote. Ndio maana mimi hakuna mtu namchukia kwenye maisha yangu, mtu wa negative. Yaani ukisogea kwenye maisha yangu na negative na kufuta dakika hiyo hiyo, hutasikia na kueleza jambo langu. Hata kama tulikuwa tunaongea tunacheka mpaka jino la 30 na ngapi, jambo langu hutalisikia. Kwa sababu nachukia negativity. Mtu wa negative namchukia. Kwa sababu mimi nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mimi nayaweza mambo yote, lolote ninalopanga kulifanya najua si mimi ninayefanya bali Kristo ndo anayefanya. Wewe unaniambiaje hilo haliwezekana? Linawezekana. Hata ungeliona gumu kiwango gani wewe. Kwa sababu si mimi ninayefanya. Mimi kazi yangu ni kufikiri. Kazi yangu mimi ni kufikiri na kumwambia Yesu nataka hivi. Naomba unisaidie hili. Kazi yangu mimi ndio hiyo. Sasa amenipa bonus ya yeye kunifanyia, bado hata kufikiri tu, hata kuwaza tu nisiwaze. Nawaza, nafikiri, natamani Yesu anifanyie hiki na naamini anafanya. Uwezo, enzi na mamlaka ni vyake. Amen. Wagalatia 2:20. Wagalatia 2:20. Napenda sana tunapoongea habari za Yesu. Na enjoy. 2:20 Neno la Mungu linasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili, ninao katika imani ya Mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Yaani kama aliweza kutoa nafsi yake na kufa msalabani kwa ajili yangu, awe. Yaani mimi lazima ni enjoy maisha. Mithali 3:5-6. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6. Neno la Mungu linasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Amen. Unategemea akili yako hiyo? Mimi zako akili ya kuitegemea sina. Na ndio mtu hata akiniambia sina akili, sababu akili ya nini? Mi akili haijawahi kunisaidia aise. Hainisaidie na haijawahi kunisaidia. Mimi ananisaidia Yesu. Anafanya njia pasipokuwa na njia. Kwenye libahari anapiga maji paa, maji yanatokea. Kwenye mwamba mgumu maji yanatoka. Kwenye chochote, yaani vita ya aina yoyote, yeye ndo anayenipigania. Ninamtegemea kwa 100%. Ukishindana na mimi, umeshindana naye. Ukitafuta ugomvi nami, umetafuta ugomvi naye. Ukitafuta shida nami, umetafuta shida naye. Mimi ni wa Yesu. Nimesulubishwa pamoja naye na mimi ni hai pamoja naye. Na Kristo ndo anaishi ndani yangu. So I don't want any stress. Sihitaji stress ya aina yoyote. Namtegemea kwa 100%. Yeye anafanya njia pasipokuwa na njia. Sijitegemei akili zangu, kwanza hazijawahi kunisaidia. Yaani hazijawahi kunisaidia. Kwa hiyo mimi namtegemea Yesu 100%. Kwa hiyo umeona maandiko ni mengi, mengine naweka, labda ngoja nisome na hii Isaya. Isaya 26. Isaya 26, ngoja nisome na Isaya jamani. Isaya 26:3-4. 26:3-4 neno la Mungu linasema, utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Mtumainini Bwana siku zote, maana Bwana Jehova ni mwamba wa milele. Amen. Maisha matamu sana kwa Yesu. Amen. Kwa hiyo leo tumeangalia nini maana ya kumwamini Yesu. Kumwamini Yesu sio kuhama dhehebu. Kumwamini Yesu sio yani kwa sababu umezaliwa tu unaenda kanisani, kwa hiyo unaenda tu kanisani kwa sababu umelisi kwenda kanisani, au kwamba ndo unamwamini Yesu. Kumwamini Yesu ni maamuzi binafsi ya mtu mwenyewe na Mungu. Na ndio maana ni rahisi watu wengi kuwahukumu watu kwa kuangalia mitazamo ya nje, Mionekano ya nje, lakini muonekano wowote wa mwanadamu wa nje usikuingize majaribuni ukamhukumu mtu. Ndio maana Yesu alisema, Farisayo kipofu, toa kwanza boriti ndani ya jicho lako ndio uweze kuona kibanzi kwenye jicho la mwenzako. Maana yake ni nini? Yesu aliona kwamba watu wanapenda kuangalia mtu kwa nje, lakini yeye anaangalia mtu kwa ndani. Maana yake kumwamini Yesu sio nje, kumwamini Yesu ni ndani ya moyo wa mtu. Ndio maana huwezi kujua siri iliyopo kati ya mtu na Mungu. Ukaribu uliopo kati ya mtu na Mungu, wewe hutokaa ujue kamwe, kwa sababu hayo ni mambo ya sirini, ni mambo ya rohoni yanayotambulikana rohoni, sio mwilini. Na ndio maana tusiwavunje watu mioyo. Kama kuna mahali pa kumsaidia mtu na kumwelekeza mtu ni kwa upole na upendo, ili kusudi asije akajikwaa akaamua kumwacha Kristo na kutoka kwa Kristo kwa sababu tu mtu amemkwaza, umemnenea maneno magumu, wewe hujui amekutana wapi na huyo Yesu. Yesu alipokuwa anakufa msalabani, my dear friend, kwa ajili ya huyo unayemvunja moyo, wewe ukuwepo. Kwa hiyo usimvunje mtu moyo, usimuumize mtu, usimjeruhi mtu, kwa sababu Yesu alikufa msalabani kwa ajili yake. Vyovyote alivyo ni mali ya Yesu Kristo wa Nazareti. Alikufa Yesu msalabani kwa ajili yake. Vyovyote unavyoweza ukamuona wewe, hata ukimuona wa ajabu vyovyote, hiyo sio kazi yako, ni kazi ya Yesu aliyekufa msalabani. Wewe unaruhusiwa kumshauri kwa upole, maadamu mtu ameamua kumwamini Kristo. Nenda naye hivyo. We hujui connection yake na Yesu, hujui amejitoaje yeye kwa yeye na Yesu, hujui. Mengineyo ni kazi ya Yesu, anaendelea kumprune taratibu taratibu. Amen. Kwa hiyo point ni kwamba tusijeruhi watu mioyo, tusiwaangalie watu kwa mitazamo ya nje, kwa sababu kumwamini Yesu si zoezi la nje, ni zoezi la ndani ya moyo wa mtu. Amen. Na kumwamini Yesu sio kuhama makanisa, madhehebu. Unaweza ukahama na madhehebu na madhehebu kama moyo wako haujaamua kuufanya uwe vile Yesu anavyotaka, uufanye, uutiishe. Amen. Yaani moyo wako anasema utahiriwe moyo, ubadilishwe nia yako ya moyo. Huko ndo kumwamini Yesu. Usipofikia hiyo hatua, hata ungelala kanisani, hata ungeshinda kanisani, uimbe kwaya na kuimba tena, ufanye na kufanya vyovyote, lakini kama haufanyi yale ambayo Yesu ameagiza, maana yake wewe unakuwa bado si mali ya Yesu Kristo. Tunahangaika kuelekezana haya, Roho Mtakatifu anatusaidia ili kusudi tuhakikishe kwamba hatupotezi muda, tunakuwa mali ya Yesu toka mwanzo wa safari. Yaani mimi nasema popote pale ulipo, ni maamuzi yako ya moyoni mwako. Amua wewe kumwamini Yesu kwa moyo wako wote, akili yako yote na nguvu zako zote. Uamue kufanya haya tunayokuelekeza. Unampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, kwa sababu kanisa lolote chini ya jua hili msingi wake ni kazi ya Kalvari. Unaeleza kwamba Yesu alikufa msalabani, alizikwa, akafufuka. Hapo namba moja. Namba mbili, unaanza wewe kufanya bidii, kwa sababu maisha ya kumpendeza Mungu ni ya mtu binafsi. Unaanza kufanya bidii ya kumtii Yesu na kuishi kulingana na alivyoagiza. Unasoma neno la Mungu, unapenda kusikiza mambo ya Mungu. Ndio maana tunakushauri kama mwana wa Mungu ulioamua kumfuata Kristo, ulioamua kumwamini Kristo, achana na mambo mengine haya ambayo hayanatupotezea muda tu, ambayo hayana maana. Tufanye bidii ya kutafuta mambo ya kujifunza kwamba Yesu anataka nini, hataki nini, anatuambia tuishije, tufanyeje, tuenendaje, ili kusudi tuweze kukidhi vigezo na masharti vya kuwa mali ya Yesu. Yaani kwa kifupi, kumwamini Yesu ni kuwa mali ya Yesu. Yaani ukimwamini Yesu ndo kuwa mali ya Yesu. Yaani sijui niiwekeje uweze kuelewa. Unakuwa mali ya Yesu. Na sasa ili utambulikane kwamba wewe ni mali ya Yesu, ni lazima ufanye hivi vigezo Roho Mtakatifu alivyotukumbusha leo.
Jamani, Mungu wetu ni mwema sana, nawapenda, na Roho Mtakatifu aendelee kuwafunika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Neno hili Roho Mtakatifu ukalifuatilie, likawe ni mbegu kwenye maisha ya watoto wako, hatimaye likambadilishe mtu mmoja akatambue kwamba kumbe kumwamini Yesu sio kitendo tu cha kwenda kanisani, sio kitendo tu cha kufanya hivi, ni kubadilika kwa nia yake ya ndani. Amen. Na kuweka connection ile na Yesu. Yaani unakuwa unajiconnect, umejiconnect na Yesu, unakuwa mali ya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Bwana wangu Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ndiye Mungu wangu na Baba yangu, awabariki na kuwatunza milele. Upendo wake, amani yake viwe pamoja nanyi siku zote za maisha yenu. Amen, amen, amen.